Alikuwa msemaji lakini amesimamishwa kwa sasa hivi katika klabu ya Yanga. Walimuona katika hoteli ambayo Simba wameweka kambi yao pale. Watu wakajiuliza, ala, huyu sikafungiwa huyu, anafuata nini tena kwenye kambi tena ambayo wapo Simba ambao ni wapinzani wake? Hapa namzungumzia Manara.
Na nimeshakuelewa. Mimi niseme tu kitu kimoja, Mimi uzuri zaidi, mimi ni shabiki wa Simba, lakini nina watu ambaye nimefanya nao shughuli hizi za kazi zetu tunazofanya, wako pale Yanga na wajua, wengine waandamizi kabisa. Unaelewa? Huyu Haji Manara anachokitafuta ndani ya Simba atakipata.
Atachokitafuta
Anachokitafuta ndani ya Simba atakipata. Very soon kinakuja atakipata. Unaelewa? Kwa sababu unaona anaenda kutafuta lawama. Unaelewa? Sisi tumempa nafasi ya kutosha sana. Tumemwambia Manara, unaelewa? Kile kitu alichokifanya kututengenezea fujo sisi wana Simba, kana kwamba sisi tugombane na viongozi wetu, tumuone yeye bora zaidi. Tumembeza na kumdharau na kumuona hana lolote. Unaelewa? Leo hii sawa, baada ya kuona sisi tumemdharau, kule alikoonekana mwenye samaa kwenye samani kwake, tulitegemea ataenda kufanya kazi yake zaidi. Ameingilia TFF, anazidi kutuingilia kutusokonyoa. Unaelewa? TFF wamemfungia, bado anazidi kuwavua nguo TFF. Leo tena ameonekana. Mimi namwambiaje Manara? Na kuna viongozi wakubwa mimi nimeongea nao. Anachokitafuta Manara very soon atakipata. Very soon atakipata anachokitafuta. Na hili niwaambie kabisa wapenda mpira wa Tanzania. Huyu Manara ni mtu mbaya sana. Ni mtu hatari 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 hatari. Niwape siri ambayo hawaijui, nitakuonyesha nikimaliza, nitakuonyesha message. Nilikuwa na chat na mtu mkubwa kabisa ndani ya Yanga. Nitakuonyesha hizo message wewe. Unaelewa? Huyu Manara kenda kuvunja mfumo wa afisa habari pale Yanga.
kavunja.
Kauvunja kabisa ule mfumo kwa sababu ya kielele chake na uchoko uchoko wake kwenda kuwapelekea viongozi kule juu. Yaani ule uchokonozi uchokonozi.
Kwa hiyo utakusema kagombanisha kule.
Unaelewa? Sikiliza nikwambie, nafunguka hapa nakwambia ili ujue. Mimi nimeongea na mtu kabisa.
Wayo kule kule.
Nakuonyesha wa kule kule, ndakuonyesha message.
Kiongozi mkubwa kabisa.
Mimi siongei vitu vya propaganda. Unaelewa? Manara kaingia pale, mtu wa kwanza kumtoa kazini Nugaz.
Kamtoa kazini.
Kamtoa kazini. Unaelewa? Kamtoa kazini kwa fitna zake yeye mwenyewe.
Wa kwanza huyo.
Nugaz kakaa pembeni, akaomba dua, akamshukuru Mwenyezi Mungu, anaendelea Nugaz yule pale leo anaendelea na maisha yake. Sawa. Haijatosha, bado akajiona yeye ni bora zaidi, akawa anawapelekea viongozi maneno, Bumbuli hafai kwenye ile nafasi, hatoshi. Mimi niwaibie siri moja, watu ujue Bumbuli wanamchukulia juu juu. Bumbuli ni mwalimu. Unaelewa? Kwenye teknolojia hii ya waandishi wa habari Bumbuli ni mwalimu. Unaelewa? Ni mwalimu miongoni mwa wanafunzi wake ambao waliofundisha mojawapo ni Ali Kamwe ambaye sasa hivi anakuja tena Yanga. Nimepata hiyo taarifa. Miongoni mwa wanafunzi wake. Bumbuli mimi ni blaza yangu, namjua vizuri, ananijua vizuri, yani namjua kitaaluma, yani kila kitu. Unaelewa? Sio mwongeaji, ni mtu kwenye ueledi yuko vizuri, kwanza kasimama, kielimu yuko vizuri. Pale Yanga huyu anayeongea ongea huyu MC unayemuita hamuingii Bumbuli hata kwa sekunde kwenye uelewa wake wa elimu. Unaelewa? Kapeleka maneno, kapeleka maneno, leo Bumbuli anaonekana hafai ndani ya Yanga. Huyu aliyekuja anayejiita ni rais, sina shangaa rais wa timu unakuwa huna hela. Unaelewa? Mimi nashangaa kayapokea yale maneno, kamsitisha kazi, kamsitisha ajira nani? Bumbuli.
Maneno kutoka kwa nani?
Kutoka kwa huyu Manara.
Manara.
Unaelewa? Bumbuli leo hana kazi. Unaelewa? Bumbuli kanawa mikono kasema haina shida, kakaa pembeni. Tendo alilolifanya na wale viongozi, lengo lake kuja kuchukua ile nafasi ya Bumbuli kuwa afisa habari wa Yanga. Hili ndio lengo kuu. Mimi ndo nakupa hiyo. Hili ndio lengo kuu la Manara.
Tatizo cheo.
Tatizo cheo. Unaelewa?
Gari.
Ugali ndio shida kubwa. Unaelewa? Kamweka pembeni. Huyu mtu ambaye wao wanamtegemea kuja kuwa afisa habari wa Yanga, kaivuruga TFF, kapigwa bano.
Kapigwa?
Bano la maana. Unaelewa? Wale wakina Engineer Hersi wamechanganyikiwa, hawajui cha kufanya. Juzi wametoa tenda, wanatangaza tenda za afisa habari. Unaelewa? Leo hiyo wanaenda kumwambia Emedi Abdalla yule wa Wasafi kwamba wanataka aje awe afisa habari wao. Mimi niwaibie siri moja. Kitu unajua wao wanavamia vamia wajui, sisi mashabiki na sisi tunaokaa na watu tunajua. Emedi Abdalla mimi namjua mnyama kama mimi kweli kweli, na sio mnyama wa kumbeza Emedi Abdalla. Unaelewa? Kwa hiyo wanataka wamuingize pale. Unaelewa? Mara kuna listi nimeiona, nimemwona kuna Emedi Abdalla, nimemwona Ali Kamwe, nimemwona jamaa mmoja wote hao wanataka kuchukuliwa hapo. Na hii yote hii imeharibika programu yao baada ya yule mtu kupigwa bani na TFF, lakini yule ndo alikuwa anaenda kukaa pale. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Manara kitu kimoja. Sisi mashabiki wa mpira wa Tanzania, sawa? Sisi wana Simba kwanza tumeshamchoka. Katufika juu. Unaelewa? Na huko aliko sasa hivi Yanga itafika watamchoka, atakapoangukia atakufa mdomo wazi, huku akilaaniwa mbele na malaika na Mwenyezi Mungu akimuona. Kwa hiki anachokifanya.
Laana nzito hiyo.
Laana nzito sana anaenda kuipata kwa sababu sisi katufanya alichotufanya, tumemshiba. Na huku anakoenda sasa hivi wana Yanga wengi hawaelewi, lakini wale wanaoelewa wataanza kuelewa taratibu, watamstadi ni mtu aina gani. Atakuja kufa mdomo wazi siku moja, inzi wakitua kwenye mdomo wake.
Unataka useme atakosa kazi kwenye timu zote?
Atakosa kazi kwenye timu zote.
Atatengeneza kizazi kibaya kwenye familia yake, kwa sababu familia yake itaonekana kwamba sio familia tena ya michezo, haitoajirika sehemu yoyote. Unaelewa? Watu wataiweka pembeni kwa sababu yake yeye. Unaelewa? Ilipaswa sasa hivi atulie, aisikilize TFF kile walichomwambia ili aweze kukaa na kusonga. Unaelewa? Maisha yaendelee.
Sasa nakwambia yeye ni Bugatti, dude kubwa.
Hii haya majina nikwambie, mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi Manara, yaani mimi nasemaga kila siku, ndio maana nasemaga watu wananiambia hebu una ushauri gani kwa Manara? Nasemaga Manara mimi sina cha kumshauri. Manara sisi tumemuokota.
Eh?
Manara sisi Simba tumemuokota.
Alikuwa hana kazi.
Hana ajira, hana kazi, katoka Lupango.
Eh?
Kawekwa Lupango, katoka, kawafanyia ufisadi CCM, akakamata, kawekwa Lupango, katoka, hana kazi huko mtaani, tunamuokota.
Unataka kusema Manara aliyekuwa jela?
Alikuwa mtumishi Manara, kwani haujui?
Eh?
Haya, waulize wanaojua. Manara kakaa ndani huyu, kawekwa ndani.
Katolewa na Simba.
Ufisadi wako kuifanyia CCM, kawekwa ndani huyu. Manara unayemjua wewe huyu.
Kumbe ni fisadi bana.
Haya, sisi tumemuokota Manara kupitia mzee wangu, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi, mzee wangu Hansi. Unaelewa? Manara anakuja pale anafanya kazi ya kujitolea, uandishi wa habari, kujitolea kwenye klabu ya Simba. Unaelewa? Hana, sio professional Manara, sio professional. Leo hii nikwambie kitu kimoja, Manara aje hadharani aonyeshe vyeti vyake. Na ndio maana kuna mtu mmoja akamwambia Manara, mimi nataka, nakumbuka naweza nikwambia MWIJAKU alimwambia Manara, njoo mimi na vyeti vyangu vya shule na wewe njoo na vyeti vyako vya shule. Manara alifanya nini? Alizugazuga tu. Sio professional.
Unasema ni
Na ndio maana Jemedari alisemaje? Manara ni nani? Manara ni professional. Unaelewa? Aliuliza hilo swali. Manara ni professional kwenye football ya sasa hivi? Unaelewa? Manara sio professional, yeye ni mwana propaganda. Unaelewa?
propaganda.
Ehe, sio professional kwenye kitengo cha waandishi wa habari.
Lakini watu wanasema Manara sikasomea propaganda.
Hana elimu hiyo. Hiyo ndo amesomeshwa na CCM kwa sababu aje awasaidie, kwa sababu siasa ina propaganda nyingi sana. Ndo amesomeshwa huko China. Unaelewa? Na hakuna duniani sehemu wanaofundisha propaganda, vyuo vya propaganda ni China. Unaelewa? Hizo college za propaganda ni China. Propaganda ni nini? Propaganda ni uongo wa kuwarubuni watu. Yaani propaganda ni ulaghai kwa namna nyingine. Unamlaghai mtu kashika kamera, kama wewe umeshika maiki, nianze kukuambia bwana hii maiki yako ukifanya hivi kumbe natafuta njia za kukuibia. Unajishangaa unanipa mimi kumbe nimekuibia. Hii ndo maana halisi.
Unataka useme kwamba Manara akasomea wizi, ni mwizi?
Kasomea wizi. Propaganda ni wizi.
Unataka kusema Manara ni
Propaganda ni wizi. Kumrubuni mtu kwa maneno yako wewe unayomwambia mpaka akalizika akakupa kitu chake, baadaye anakaa anafikiria kwamba huyu mtu kaisha niibia kipindi wewe ushamuibia.
Kwa Manara mwizi.
Ndio maana halisi ya propaganda.
Kwa Manara mwizi.
Manara ni mwizi, ndo kazi aliyoisomea. Unaona, hana kazi nyingine. Kwa hiyo sasa mimi nimwambie tu kitu kimoja Manara. Hiki anachokifanya, mashabiki wa mpira wa Tanzania tutamchoka. Na tukimchoka kitu kibaya kinaenda kutokea kwake. Kitu kibaya sana kinaenda kutokea kwake.
Inasemekana jana akaenda kunyunyiza bwana pale kambini.
Sisi tunajua. Mimi unaoongea hapa na mimi ni mtu ambaye nafuatilia vitu vingi sana. Unaelewa? Ukikaa na watu wengine watakwambia Nyami ni mtu aina gani. Unaelewa? Na hata hizi message ndaenda kuonyesha hapa, huyu mtu nimemwambia kwenye hizi message. Kuna mtu wenu, unaelewa? Amekuja hotelini kwetu, kafanya anachokifanya, sisi tumeshajua. Na yeye akakiri kwamba mimi mwenyewe nashangaa wazee saizi jioni wanachinja mbuzi makao makuu. Nikamwambia taarifa zote sisi tunazo, haina haja ya kuniambia. Kwa mimi niwaambie tu kitu kimoja. Leo tunachukua ngao ya jamii yote kwa yote. Manara aendelee na anachokifanya, ila anachokipata ataenda kukipata mbele ya safari. Leo tunachukua ngao ya jamii, haina ubishi.
Eh bwana, ndugu yangu, tutaonana baadaye baada ya mechi kumalizika.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante.